Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Rasulullah alayhi afdalu salati wa atammu taslim, na yusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi jambo la uchaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufri ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Allah Jalla Jalaluhu katika maneno yake haya amewavua wale ambao hawana imani kwenye jambo la kuziimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapo hapo jambo hilo akalithibitisha kwa wale ambao wana imani. Ni kana kwamba Allah Jalla Jalaluhu anataka kutuambia ya kwamba Ukijiona una sifa ya kuimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, unayo sehemu ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ambavyo ukijiona hauna sifa ya kuziimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, umekosa sehemu katika imani. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haiwi kwa washirikina sifa ya kuziimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, shahidina ala anfusihim bilkufri, hali ya kuwa wanazishuhudia nafsi zao ukafiri. Ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun, ahao zimeporomoka amali zao na kwenye moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala watakaa milele. Innama ya'muru masajid Allah, hakika si vinginevyo wanaoziimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni man amana billah, ni wale waliomuamini Allah, wal yawmil akhir, wakaiamini siku ya mwisho, wa aqama as-sala, wakasimamisha sala, wa ata zaka, wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, hawakumuogopa yoyote isipokuwa Allah. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Ayuha almuslimuna ibadallah, jambo la kuimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo adhimu mno, bali ni jambo ambalo linamtofautisha kati ya yule ambaye anayo imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na yule ambaye hana imani, kama vile ambavyo linaweza likamtofautisha yule ambaye ana uhaba wa iman na yule ambaye ana sehemu kubwa katika kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na imaratul masajid, kuziimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema wataalamu wetu, imma itakuwa ni imara hisia au ni imara maanawia, ni kuziimarisha kimuonekano kama hivi kwamba jengo letu hili miaka nenda miaka rudi liko kwenye taswira fulani, tulitoe kwenye mazingira fulani tulipeleke kwenye mazingira fulani. Hii ni sehemu katika kuziimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaofanya hivyo ni wale wamuaminio Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumwamini. Lakini pia imara maanawia, ambayo hii ndiyo ambayo ina muhimu zaidi katika maisha ya Muislamu, kuziimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala kimaana. Nao mfano wake ni kama hivi: limetangazwa jambo la kuongeza kitu au kukumbushwa katika jambo la imani yako, ukabaki katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukabaki katika jengo ambalo limejengwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kusudi uendeleze uimarishaji wa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndugu zangu katika imani, kama mtaisoma historia ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtafahamu ya kwamba haukuwa na hali nzuri kama hivi, lakini wale ambao walileleka ndani ya msikiti huo wenye hali mbaya kimuonekano ndio ambao leo wakitajwa Tunasema radhiyallahu ta'ala anhu, radhiyallahu anhum. Kwa nini? Kwa sababu hii imara maanawia ndiyo ambayo ina nafasi kubwa mno kwenye maisha ya Muislamu. Haitatosha na wala haitokuwa ni fahari kwetu sisi Waislamu kuimarisha tu kuta za misikiti, lakini wale ambao wako ndani ya kuta hizo hawamjui Mola wao, hawatambui ibada zao, hawana nafasi ya kukaa kwenye mfano wa vikao kama hivi wakakumbushwa qala Allahu, qala Rasulu, qala sahaba. Kama itakuwa nafasi hiyo haipo, uimarishaji wa kuta kwenye nyumba za Allah tabaraka wa taala, sisemi ya kwamba itakuwa hauna maana, bali nasema itakuwa bado hatujafika kwenye malengo hasa ya kuziimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hongereni kwa hili la kuimarisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, imara hisia, lakini pia hongereni kuimarisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa imara maanawiya. Ndugu zangu katika imani, kama alivyotangulia kusema aliyetangulia kusema kwamba tufanye kama sehemu ya ufunguzi wa malengo ya msafara wetu huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametutoa tulikotoka na kutufikisha hapa salama salmini, kurejesha shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye jambo lifuatalo katika kukumbushana. Insha Allahu ta'ala, kwa wakati huu tutautumia kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au sura miongoni mwa sura zilizomo kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sura fupi kwa kuisoma, lakini maana yake ni ndefu, maana yake ina muhimili mkubwa mno kwenye maisha yetu ya kiimani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa hiya suratul Ikhlas, nayo ni suratul Ikhlas. Ni sura ambayo kila mmoja wetu ikitajwa anaijua suratul Ikhlas ni sura gani. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala yanastahiki kusomwa mara kwa mara, lakini pia watu kukumbushana mara kwa mara ili tufaidike kiiman na ule ujumbe ambao unabebwa ni maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala na zile fadhila ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezitaja kuhusiana na sura hii. Suratul Ikhlas ina jumla ya aya 4 tu, na ni katika sura ambazo zilishuka katika mji wa Makka. Na nyinyi mnatambua ya kwamba jambo kubwa ambalo lilikuwa likishughulikiwa ni sura ambazo zilikuwa zikiteremka Makka, ni jambo la kitauhidi, ni jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanataja wanaofafanua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba sababu ya kuteremshwa maneno haya, sababu ya kuteremshwa aya sura hii, kwamba washirikina walikuja mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakasema kumwambia Mtume, ya Muhammad, ehebu tutajie nasaba ya Mola wako.
Tupe maelezo ya kutushibisha kuhusiana na Mola wako. Faanzala Allahu tabaraka wa taala qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Waambie ewe Muhammad, yeye Allah ni mmoja tu, huwa Allahu ahad, yeye ni muabudiwa mmoja. Allahu samad, Allah ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa Allah subhanahu wa ta'ala na wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakuna kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yeyote wa kufanana naye. Waambie hivyo wanaokuuliza nasaba yangu mimi. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awajibu wale ambao walikuwa wanataka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni nani. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, maimamu wetu, wanachuoni wetu wanaotunukulia matukio kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wametutajia mengi sana kuhusiana na fadhail, fadhila mbalimbali zinazohusiana na sura hii, Suratul Ikhlas. Miongoni mwa yale ambayo wanayataja, anataja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam ba'atha rajulan ala sariyah wa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fayakhtimu biqul huwa Allahu ahad. Falamma raja'u dhakaru dhalika lin-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqal saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalika fasaluhu faqal li'annaha sifatu ar-rahmani wa ana uhibbu an aqra'a biha. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbuhu. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwenye sahihi yake anataja kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ba'atha rajulan ala sariyatin, alimtuma mtu mmoja kwenye kikosi, kwa maana akiongoze kikosi fulani cha jeshi kuelekea sehemu fulani. Akawa huyu bwana ndiye kiongozi wa jeshi, na ilikuwa ni kawaida mno yule ambaye anafanywa kuwa ni kiongozi ndiye kiongozi kwenye mambo yote, anawaongoza watu kwenye swala zao na yale yote ambayo yanahitajia uongozi kwenye safari, huyu kiongozi ndiye ambaye anasimamia. Wakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, huyu kiongozi huyu akawa anawasomea watu wake kwenye swala zao. Fayakhtimu biqul huwallahu ahad, kila akisoma anahitimisha kisomo chake na qul huwallahu ahad. Na maana atasoma sura nyingine yoyote, lakini kabla ya kuenda kwenye kurukuu anahitimisha kisomo chake na qul huwallahu ahad. Falamma raja'u, hili likaleta hali fulani ya kero na sintofahamu kwa wale ambao alikuwa nao. Falamma raja'u, waliporejea sasa Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, dhakaru lahu dhalik, walimtajia jambo hilo kwamba ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, huyu kiongozi uliyetupa wakati anatuswalisha ilikuwa kila swala anasoma sura nyingine, alafu baada ya hapo anasoma na Suratul Ikhlas. Haimtoshi sura nyingine isipokuwa ataongezea na Suratul Ikhlasi. Faqal, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kuwapa jawabu akawaambia, saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalika, muulizeni ni kwa sababu gani yeye anafanya jambo hilo. Wale mabwana wakaenda mpaka kwa yule aliyekuwa kiongozi wao, fasaaluhu faqal, wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumempelekea shtaka la yale ambayo ulikuwa ukitufanyia kule, lakini ametuambia tuje tukuulize wewe kwa nini ulitufanyia vile. Yule bwana alipoulizwa akasema, liannaha sifatu rahman, ninafanya hivyo kwa sababu Suratul Ikhlas ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana uhibbu an aqraa biha, na mimi napenda kuisoma sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipopewa majibu haya ni yule aliyekuwa kiongozi wao, wakarejea kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, tumemuuliza yule bwana akatuambia ya kwamba hii Suratul Ikhlasi ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anapenda kuisoma sifa ya Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbuhu, mpeni habari ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mtu huyo kwa sababu tu ya kuipenda sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa sababu ya kuisoma sura ambayo inabeba sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Suratul Ikhlas. Kwa hiyo Suratul Ikhlas kwa yule ambaye ataipenda kwa dhati kabisa, kwa kuwa ni sifa ni sura inayomueleza Allah subhanahu wa ta'ala, tayari amepata tiketi ya kupendwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo amethibitisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwaambia wale mabwana, akhbiruhu, nendeni mkamwambie anna Allah ta'ala yuhibbuhu, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala naye anampenda kwa sababu tu ya kuipenda sura ambayo inabeba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu nyingine, Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anataja pia vile vile, kana rajulun min al-ansari ya ummuhum fi masjidi Quba, fakana kullama iftataha suratan yaqra'u biha lahum fi salati mimma yaqra'u bihi iftataha biqul huwallahu ahad hatta yafrugha minha thumma yaqra'u suratan ukhra ma'aha wa kana yasna'u dhalika fi kulli rak'atin. Fakallamahu ashabuhu faqalu innaka taftahu bihadhihi as-sura thumma la tara annaha tujzi'uka hatta taqra'a bil ukhra fa imma an taqra'a biha wa imma an tada'aha wa taqra'a bi ukhra. Faqal ma ana bitarkiha in ahbabtum an a'ummakum bidhalika fa'altu wa in karihtum taraktukum. Wa kanu yarawna annahu min afdalihim wa karihu an ya'ummahum ghayruhu. Falamma atahum an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama akhbaruhu al-khabara faqal ya fulan ma yamna'uka an taf'ala ma ya'muruka bihi ashabuka wama hamalaka ala luzumi hadhihi as-sura fi kulli rak'ah? Qal inni uhibbuha. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallama Hubuka iyaha adkhalaka aljanna. Qadhiya nyingine nayo hii, anasimulia al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja min al-ansari ya ummuhum fi masjidi Quba, akiwaswalisha waumini katika msikiti wa Quba. Fakana kullama iftataha suratan yaqra'u biha lahum fi salati mimma yaqra'u bihi, akawa huyu bwana kila anapofungua sura anayoisoma sura hiyo kuwasomea watu wake kwenye swala, mimma yaqra'u bihi, katika kile anachokisoma, iftataha biqul huwallahu ahad, anafanya ufunguzi na qul huwallahu ahad. Ina maana anaanza na qul huwallahu ahad, kisha baada ya hapo ndio anaenda kwenye sura nyingine, hatta yafrugha minha thumma yaqra'u suratan ukhra ma'aha, wa kana yasna'u dhalika fi kulli rak'a. Al-Imam al-Bukhari anasimulia kwamba huyu bwana huyu alikuwa akilifanya jambo hilo kwenye kila rakaa. Fakallamahu ashabuhu, wakamsemesha wale maamuma wake, faqalu, wakamwambia, innaka taftahu bihadhihi sura, wewe unafungua kisomo baada ya Fatiha kwa kupitia hii suratul Ikhlasi, thumma la tara annaha tujziuka, kisha huoni kwamba wewe inakutosha sura hii, hata taqraa bil ukhra, mpaka usome sura nyingine. Kwa hiyo sisi tunakuambia sasa, imma an taqraa biha, moja kati ya mambo mawili, usome hii suratul Ikhlasi tu bas, wa imma an tadaaha wa taqraa bi ukhra, au iwache usome sura nyingine. Msimamo wetu sisi tunakuambia usome suratul Ikhlas alafu iwe basi urukuu, au wachane na suratul Ikhlasi usome sura nyingine. Moja kati ya mambo mawili, chagua. Maamuma wenye taswira namna hii inawezekana mpaka leo wapo. Ina maana maamuma ambao wanataka kuwa rimoti ya kumuendesha imamu. Hawa walikuwa ni maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu bwana akasema, ma ana bitarikiha, hivi ninavyofanya kwa kusoma suratul Ikhlas alafu kusoma sura nyingine, hili mimi siliachi. Mimi si ndo imamu wenu, hili siliachi. In ahbabtum an a'ummakum bidhalika fa'altu, mkipenda niwaswalishe kwa hivi ninavyofanya, nitaendelea kuwa imamu wenu. Dhahir. Kisha akasema wa in karihtum taraktukum, lakini kama mnaona mnachukia na wachukiza kwa kufanya hivi, basi mimi nitaacha. Ina maana nitakuacheni muendelee, mtafute imamu mwingine. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anasimulia, wakanu yarawna annahu min afdalihim, hawa mabwana walikuwa wanaona ya kwamba huyu ndiye ambaye ni mbora kuliko wote, na maana ndiyo mtaalamu wao. Inabaki tu ile hali ya kikawaida ya kibinadamu, lakini huyu ndiye ambaye alikuwa ni mtaalamu wao. Hakuna ambaye ni mahir katika kuisoma Qur'ani kumshinda yeye. Ikabidi wakarihu an yaummahum ghairuhu, wakachukia kuongozwa ni mtu mwingine, ina maana wakamwacha, akaendelea kuwa imamu wao kwa utaratibu ule ule, suratul Ikhlas alafu sura nyingine, alafu ndio anaendelea na kuruku. Falamma atahumu nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipowatembelea wao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akhbaruhu alkhabara, walimpa taarifa ya kwamba ya Rasulullah, imamu wetu ambaye anatuswalisha hapa anafanya jambo kadha wa kadha wa kadha. Hili jambo sisi tukamwambia hivi hivi, lakini msimamo wake ukawa ni huu. Ebu tuambie, unaweza ukatupa maelezo gani ewe mjumbe wa Allah?
Faqal, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, ya fulanu, ewe fulan, ma yamna'uka an taf'ala ma ya'muruka bihi ashabuk, ni jambo gani ambalo linakuzuilia wewe kufanya kile ambacho wanakuamrisha wafuasi wako, wanakuamrisha maamuma wako? Qal, wama hamalaka ala luzumi hadhihi sura fi kulli rak'a, na ni jambo gani ambalo limekupelekea wewe kulazimiana na sura hii kwenye kila rakaa? Hebu niambie. Qal, yule bwana akasema, inni uhibbuha, mimi ninaipenda suratul Ikhlasi. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, kuipenda kwako suratul Ikhlasi tayari imeshakuingiza kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, kuipenda kwako suratul Ikhlas, hili tayari ni jambo ambalo limekuingiza kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, angalia kwenye maneno ya awali aliyoyataja al-Imam al-Bukhari. Yule ambaye alifanya vile aliambiwa ya kwamba akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu, mpeni habari ya kwamba Allah anampenda. Huyu wa pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anamwambia hubuka iyaha, kuipenda kwako suratul Ikhlasi, hili jambo tayari limeshakuingiza kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika yale ambayo tunaweza tukayachukua kama fiqhi ya hadith katika kutaamali na viongozi wetu ni kuchukua nafasi yetu sisi kama sisi. Imamu analo jambo ambalo kidogo tunaona kwamba haendi sawa kwa uoni wetu sisi, miongoni mwa busara ni kumsemesha kwamba kwa nini unafanya hivi, lakini isiwe ni tabia ya kwamba tayari imamu kakosea, watu wanapanda kwenye ngazi za juu. Hawakuwa hivi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali walimuendea imamu wao wakazungumza naye. Ilipofika wakati wakaona kwamba hawajamuelewa imamu, wakasubiria kiongozi wa juu wakampa habari kwa nia njema kabisa, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa maelezo ambayo bila shaka wale ambao walikuwa wakiona kero ya imamu wao kwenye jambo hilo waliipenda suratul Ikhlas, kwa sababu yule imamu aliyelifanya jambo hilo ameambiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, kuipenda kwako suratul Ikhlas ni jambo ambalo limekuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anataja tena fadla ya suratu al-Ikhlas, hadithi ya Abi Sa'id radiyallahu ta'ala anhu wa arda qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayajazu ahadukum an yaqra'a thuluth al-Qur'ani fi layla fashaqqa dhalika alayhim وقالوا أينا يطيق ذلك يا رسول الله فقال قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ثلث القرآن. الإمام البخاري رحمه الله تعالى anataja hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikaa na maswahaba wake akawaambia, hivi anashindwa mmoja wenu kusoma theluthi ya Qur'ani kila usiku mmoja? Fashaqqa dhalika alaihim, likawa zito jambo hilo kwa masahaba. Waqalu, wakasema, ayuna yutiqu dhalika ya Rasulullah, ni yupi kati yetu ambaye analiweza jambo hilo ewe mjumbe wa Allah? Faqal, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, Allahu alwahidu samad thuluthul Qur'an, Kusoma Suratul Ikhlas hii ni theluthi ya Qur'ani, ni sehemu moja katika sehemu tatu za Qur'ani. Wakasema wanachuoni alaihim rahmatullahi ajma'in ya kwamba Suratul Ikhlas imeitwa kuwa ni thuluthul Qur'an kwa sababu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala imma yatakuwa yanazungumzia jambo la kumpwekesha Allah. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala imma yatakuwa yanazungumzia jambo katika historia za wale waliotangulia. Maneno ya Mola tabaraka wa ta'ala imma yatakuwa yanazungumzia hukumu mbalimbali ambazo wanadamu wamekalifishwa nazo. Kwa hiyo aidha itakuwa ni tauhidi au ni qasasul anbiya wasalihin au itakuwa ni al-ahkamu shar'iyya. Kwa hiyo ni sehemu hizi tatu, kwa kuwa Suratul Ikhlasi inazungumzia ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, hii ikaisabika ya kwamba ni theluthi ya Qur'ani, kwa sababu theluthi ya Qur'ani ni tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile haitoshi, wanachuoni alaihim rahmatullahi ajma'in wakafikia kusema ya kwamba maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Qur'ani yote fi taqriri tauhidi bi anwa'ihi, iko kwenye jambo la kuithibitisha tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zake zote. Ina maana hii Qur'ani iwe inazungumzia tauhidi bado inathibitisha tauhidi, iwe inazungumzia visa vya manabii na waliowema bado inathibitisha tauhidi, iwe inazungumzia mambo ya ahkam bado itakuwa inacheza kwenye kuthibitisha msingi wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wanasema hivyo? Wanasema ya kwamba kwa sababu Qur'ani imma amrun wa nahyun wa ilzamun bi ta'atihi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aidha ni maamrisho au ni makatazo au ni lazimisho la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, fadhalika min huquqi at-tauhid wa mukammilatihi, jambo hilo linaingia kwenye haki za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na linaingia kwenye jambo la kuikamilisha tauhidi. Na maana mtu ikiwa anaamrishwa akaamrika, anakatazwa akaonyeka, analazimishwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, akawa mtiifu kwenye hilo, hapa anakuwa ameihakikisha haki ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala imma khabarun anillahi azza wa jalla, itakuwa pia ni kumwelezea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wama yajibu an yusafa bihi, na yale ambayo ni wajibu Allah kusifiwa nayo, wama yajibu an yunazzaha anhu, na yale ambayo Allah ni wajibu kutakaswa nayo, wa huwa tauhidul ilmi al-khabari al-i'tiqadi, hiyo itakuwa ni tauhidi ya kumjua Allah, ni tauhidi ya kumuelezea Allah, ni tauhidi ya kumuitakidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma da'watun ila ibadati llah, lakini pia Qur'ani inaweza ikawa inaita kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa peke yake hana mshirika. Inaita pia kwenye kujivua na yale yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo sasa itakuwa ni tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kumwabudu. Wa imma khabarun an ikramihi li ahli tauhid, lakini maneno ya Allah inawezekana pia ikawa ni maelezo yanayohusu ikramu ya Allah subhanahu wa ta'ala Kuwakirimu watu wa tauhidi, wama faala bihim fi dunya, na yale ambayo Allah amewafanyia watu wa tauhidi kwenye ulimwengu huu, minan nasri wat ta'yidi, kutokana na kuwapa ushindi na kuwatia nguvu, wama, na yale ambayo yukrimuhum bihi fil akhirah, atawakirimu kwayo kwenye akhira, wa huwa jazau tauhidihi, haya atakuwa ni malipo ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maneno ya Allah inawezekana pia ikawa yanatoa habari kuhusiana na wenye kumshirikisha Allah na yale ambayo wanafanyiwa ni Allah kwenye ulimwengu huu kutokana na adhabu mbalimbali, na yale watakayofanyiwa huko akhira kutokana na adhabu. Fahuwa jazaa'u man kharaja an hukmi tauhidihi, haya takuwa ni malipo ya yule ambaye ametoka kwenye hukmu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimwambia yule sahaba ya kwamba aliwaambia masahaba ya kwamba suratul Ikhlas au Allahul Wahidu Samad thuluthul Qur'ani, ni theluthi ya Qur'ani, ni sehemu moja katika sehemu tatu za maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama vile haitoshi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anataja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hadithi hii ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Qala Allahu azza wa jal, kadhabani ibnu adama wa lam yakun lahu dhalik wa shatamani wa lam yakun lahu dhalik, fa amma takdhibuhu iyaya faqawluhu lan yu'idani kama bada'ani wa laysa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, wa amma shatmuhu iyaya faqawluhu ittakhadha Allahu waladan wa ana al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-Imam al-Bukhari anataja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema qala Allahu azza wa jal kadhabani ibnu Adam, amenikadhibisha mimi mwanadamu, walam yakun lahu dhalik, na wala haikupaswa yeye kufanya hivyo. Washatamani walam yakun lahu dhalik, lakini pia amenitukana mimi mwanadamu na wala haikupaswa yeye afanye hivyo. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma takdhibuhu iyaya, ama kunikadhibisha kwake mwanadamu ni pale aliposema lan yu'idani kama bada'ani, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kunirudisha kama vile ambavyo ameanza kuniumba. Allah jalla jalaluhu anasema walaysa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, na wala jambo lilivyo, laisa awwalul khalqi, mwanzo wa kuumba haukuwa mwanzo wa uumbaji, biahwana ni jambo jepesi, alayya juu yangu mimi, min i'adatihi, kushinda kumrejesha. Ina maana kama kuna jambo ambalo lilipaswa kupewa uzito basi ni kwenye kumuumba huyu mwanadamu, lakini hilo pia halikuwa ni zito kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi itakuwa ni uzito kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukirejesha kitu ambacho tayari alikwisha wahi kukiumba? Wa amma shatmuhu iyaya, ama kunitukana kwake, faqauluhu, ni kule kusema kwake, ittakhadha Allahu waladan, Allah subhanahu wa ta'ala amejifanyia mtoto. Wa ana al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad, na hali ya kuwa mimi ni mmoja mwenye kutegemewa ambaye hakuzaa na wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakuna kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kifani mtu yoyote. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu Walada, kama anavyolinukuu tukio lao hilo Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, amefanya Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa huruma mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, kwa hakika nyinyi ambao mnasema maneno haya mmeleta jambo ovu mno. Iddan munkaran adhima tanaha fil qubhi washanaa, munkari mkubwa mno ambao umefika upeo wa mwisho kabisa katika ubaya na uovu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda, inakaribia mbingu yatafattarna minhu, kuchanika chanika kutokana na neno hilo la kusema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejifanyia mtoto. Watanshaqu al-ardu, lakini pia ardhi inakaribia kupasuka. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali yanakaribia kupomoka hali ya kuwa ni yenye kukatika katika. Anda'u lirrahmani walada, kwa wao kudai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaye mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haitakikani kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma awe na mtoto. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema in kullu man fi samawati wal ardi, hakuna chochote katika vile ambavyo vimo mbinguni na ardhini, illa ati rrahmani abda, isipokuwa vitamjia Allah subhanahu wa ta'ala vikiwa ni vidhalili. Bal Allah tabaraka wa ta'ala akaendelea kusema laqad ahsahum, amewadhibiti wao, amewahesabu wao, wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, na kila mmoja wao atamjia Allah subhanahu wa ta'ala farda, akiwa mwenyewe hakuna anachokimiliki isipokuwa matendo yake. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, anataja al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah, anasema la ahada asbar, hakuna yeyote ambaye ni mvumilivu mno ala adhan sami'ahu min Allah, juu ya kero ambazo anazisikia kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kwamba la ahad, hakuna yeyote ambaye anavumilia mno juu ya maudhi na kero anazozisikia, hakuna mwenye uvumilivu kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum yaj'aluna lahu waladan, hakika wao waja wanamjalia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anaye mtoto. Wa huwa yarzuquhum, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuwapa wao riziki, wa yuafihim, pamoja na kero hizo bado anaendelea kuwapa afya njema. Ayuha almuslimuna ibadallah, Suratul Ikhlas ni sura ambayo imeshuka Maka na ni sura ambayo inazungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia sura hii inatoa majibu kwa wale ambao wanaitakidi ya kwamba kuna utatu mtakatifu. Lakini sura hii inatoa majibu kwa wale ambao walisema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaye mtoto ambao ni Mayahudi na Manasara. Mayahudi wanasema ya kwamba Uzairu ni ibnullah, ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Manasara wanasema ya kwamba Isa ni ibnullah, ni mtoto wa Allah. Lakini washirikina wa Maka wakadai ya kwamba malaika ni banatur rahman, ni watoto wa kike wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yanatoa majibu kwa wote hawa ambao wanadai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, na wale ambao wanadai ya kwamba katika sheria alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kuna utatu mtakatifu. Ayuha almuslimuna ibadallah, Tuipende Suratul Ikhlas kwa sababu ni sehemu ya kuyapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuipende Suratul Ikhlas kwa sababu Suratul Ikhlas ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi ya dhati ya Suratul Ikhlas yataonekana kwetu pia pale ambapo tunahakikisha kila kabla ya kulala tunaisoma Suratul Ikhlas ili tuingie katika wale ambao wanasoma theluthi ya Qur'an au wanapata ujira wa kusoma theluthi ya Qur'ani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khairan.